Bismillah. Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz almajid, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullih walau kariha almushrikun. Wa qala ta'ala, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wa qala ta'ala, inna ad-dina 'inda Allahi al-islam. Wa qala, wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ittaqullaha ibadallah, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ndugu zangu katika imani, tukiwa katika Ijumaa ya tarehe 17 kwa takwimu ya Hijria mwaka 1445, sawa na tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2023, kwa mukaddima wa himdi tuliotangulia kuisoma kwenye khutba yetu ya leo, imefaa anwani ya khutba yetu iwe thamani ya dini yako, kwa kuwa dini yako ndiyo thamani yako. Hakuna thamani kama dini hii. Dini yako ni thamani yako, iwe ndio inwan ya khutba yetu ya leo. Kwa nini dini yako iwe ndiyo thamani yako? Hakuna thamani wala cha thamani kama dini. Kwa hivyo itakuwa hakuna mwenye thamani kana mwenye dini. Dini zote zilizoko katika dunia hii hazitakuwa na thamani kuliko thamani ya dini ya Kiislamu. Washika dini wote walioko katika dunia hii, washika dini yote walioko katika dunia hii hawawi na thamani kama thamani ya walioishika dini ya Kiislamu, wajijue ama wasijijue. Dini ni nyingi sana kwa mujibu wa Qur'ani tukufu zilizoko duniani, hazina thamani kama dini ya Kiislamu. Washika dini ni wengi sana katika dunia hii, lakini hakuna wenye thamani kama Waislamu waloshika dini ya Kiislamu. Kwa nini? Kwa hiyo thamani, thamani yako ni dini yako, kwa kuwa dini ya Kiislamu ni chaguo alilolichagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuchagulia. Hatukujichagulia dini kama dini nyinginezo zilizochaguliwa na watu wenyewe. Dini ya Kiislamu hakuna aliyechuchagulia. Aliyechagua dini ya Kiislamu akaipa jina la Uislamu ni Mungu mwenye jina la Assalamu, ndio akatuchagulia dini, kisha yeye akalipa jina Al-Islam, kisha akanchagua mwenye dini wa kuushika Uislamu akamuita Muislamu. Hata Muislamu, Waislamu ni chaguo la jina alilolichagua Mwenyezi Mungu kutupa sisi Waislamu, akatuchagulia na dini yeye, akalichagulia na jina akauita Uislamu, akatuwekea na maamkuzi ya kuamkuana sisi kwa mujibu wa Uislamu.
Uloshikwa na Muislamu, ulopangwa na assalamu, akatuwekea maamkuzi ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, akatuchagulia na nyumba akaiita Darussalam, nyumba ya amani iloundwa na mwenye jina la amani, alochegua dini akaita amani, alonchegua Muislamu wa kufaa kuwa na amani. Ndipo dini ya Kiislamu ikawa na thamani kuliko dini yoyote, na Muislamu akawa na thamani kuliko thamani ya mtu yoyote aloifuata dini yoyote. Bali bikulli swarahatin, wote wenye dini zote walikuwa wastahiki wawe Waislamu, wauandame Uislamu, waingie katika Darussalam. Dini yako ni thamani yako, au thamani yako we Muislamu ni dini yako. Na ni kweli katika dunia, ndugu zangu katika imani, pana vivutio vyenye kuvutia na pana vyenye thamani. Intabihi, kwenye dunia hii pana vyenye kuvutia na pana vyenye thamani. Angalia vyenye kuvutia: zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin walqanatiri almuqattara min aldhahbi walfidda walkhayli almusawwama walan'ami walharth. Yaqulu Allahu ta'ala dhalika mata'u alhayati dunya. Lakini hakuna atakayesema wake, watoto, mashamba, magari, khail hizi kwamba kwa si vivutio kwa watu ama havina thamani kwa watu. Ukigusa chochote kati ya mlolongo huo, mwenye kugusiwa uko tayari kutekeleza lolote maadamu umegusa chake cha thamani. Lakini je, mbona Mungu asema dhalika mataul hayati dunya? Ni kwa kuwa kiko chenye thamani kushinda vyote hivi vya thamani. Waislamu watukufu, mali ni thamani, watoto ni thamani. Je, wapi tupate thamani kubwa ya dini kuliko hivyo, ili kweli thamani yako iwe ni dini yako? Ikra qaula Allah ta'ala, wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan faulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurfati aminun. Wama amwalukum, hayakuwa mali yenu kivutio cha thamani, wa auladukum, na watoto wenu vivutio na thamani. Mali yenu na watoto wenu hayakuwa billati tuqarribukum indana zulfa, kuwa ndio atakaowakurubisha nyinyi kwa wepesi kwetu. Mali yenu, watoto wenu, namna ya kuwa ni vivutio na namna ya kuwa ni thamani kwa mwanadamu. Mtu uko tayari kufanya lolote akigusiwa mali yake, mtu uko tayari kufanya lolote akigusiwa mwanawe. Lakini thamani ya mali na thamani ya watoto sio zitakazowafanya nyinyi kuwa na wepesi wa kupata ukuruba wa Mungu, ila nini? Ila dini. Illa man amana, ila aloamini, wa amila salihan, na akafanya amali nzuri. Watakuwaje hao? Faulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu, hao watakuwa na malipo ziada kwa walioyatenda, ni dini hiyo. Wa hum fil ghurufati aminun, na wao katika maghorofa ya siku ya Kiyama kwenye malipo watakuwa ni wenye kuaminika, wenye amani. Hapo pametajwa mali, hayampi mtu ukuruba wa kufika wepesi kwa Mungu. Watoto hivyo hivyo, hayawezi kuwa kombozi yako. Thamani yako ni dini yako. Ndugu katika imani, mali, watoto na vinginevyo, kwa sababu tukitaja mawili hayo ndiyo mahabuba zaidi kwa watu, kwa sababu watoto wametajwa, wataegesha ufuoni watoto, si paka uoe mkuo kuoa, utaoa wanyama, utaoa wanawake, wanawake utawaokota. Kuna supermarket, kuna wanawake? Hapana, hakuna hivyo, ni mali.
Sasa angalia, yakatajwa mali na watoto kuingia kwa jumla zote ambazo ni mahabubu mbele ya watu tuliozitaja katika aya niliyoitafsiri mwanzo. Watoto, mali. Angalia, mtu ametukua viwili hivi huifanya hata kwamba kuwa ndio kombozi yake, lakini taka tupate fikihi ya Qur'ani ya kwamba kweli thamani yako thamani yangu ni dini yangu, si hivyo vyote kwenye wapi. Angalia, kuna waliojitokeza kutaka kujikomboa kwa wingi wa mali na kutaka kujikomboa kwa wingi wa watoto. Sasa hapo twende kwenye mizania, thamani ya hivyo ya mtu uko tayari kujikomboa navyo na thamani ya dini. Kafiri mmoja alofika kiwango cha mwisho katika kero na kuudhi, kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya mali yake na watoto wake. Kumbuka kwa ufupi ufupi pale aliposema Mwenyezi Mungu akawatolea hikaya kwa kuwanukuu walioyasema kwa kiwango kilichofika cha ukafiri, kuona waweza kujikomboa kimali na watoto. Pale aliposema hivi, waqalu la utayanna malan wa walada. Angalia kataja hivyo viwili, wakasemaje? Huko siku ya malipo tutapewa tena mali na watoto. Ina maana ya kuwa si hapa tuna mali na watoto, kwa hivyo chwajinaki na kujikuza na kujikwaza kwa kumiliki haya mawili yenye thamani, basi tutafanya tutakavyo katika dini ya thamani, na huko mwenye thamani ya dini hii atupe tena mali mengi na watoto wengi. Lakini sikiliza hili jibu. Jibu laonyesha wazi fiqhian ya kwamba wategemea thamani, lakini si thamani. Pale Mwenyezi Mungu akasema kuambia attala alghaiba, lakini ni waqala ittakhadha hapa, waqalu la uta, waqala la utayanna, kwa sababu ni Walid ibn al-Mughira, si waqala, waqala la utayanna malan wa walada. Angalia hili jibu ni kama kumwambia wategemea ndicho cha thamani, si thamani ya kombozi kwake. Attala alghaiba, amefahamu ghaibu huyu kwa kuwafanyia atakavyo kwa mali na watoto duniani, na kesho akhira atafanya atakavyo. Attala alghaiba, amefahamu mambo ya ghaibu. Amittakhadha inda arrahmani ahda, ama ametukua ahadi kwa Mungu, fanya utakavyo kwa hayo niliyokupa, na huku pia mimi takupa utakacho. Attala alghaiba amittakhadha inda arrahmani ahda, ama ametukua ahadi kwa Mungu. Kalla sanaktubu lahu ma yaqul, tutamwandikia anayoyasema. Wanamuddu lahu min aladhabi madda wanarithuhu ma yaqulu wa yatina farda. Kupewa ikemi hili ni kwa kuwa ulichokitegemea ndugu wangu si cha thamani. Thamani yako ni dini yako. Dalili ni ipi kwa fiqh ya Qur'an? Ni pale kwenye aya nyingine tukufu ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa kumwambia Mtume Muhammad, muache sasa niachia mimi. Alofika kiwango kwa kuona kombozi mali yake na watoto wake, mpaka Mwenyezi Mungu ambia muache Muhammad, kama humwezi tena, hainiachia mimi. Dharni wa man khalaqtu wahida, intabih, waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid. Nikana pale kusema waqala la utayanna, na huko pia nitapewa haya haya niliona duniani. Sasa na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamdudan wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida, akamwambia thumma yatma'u an azid, kisha tamaa yake ni nitanzidishia pia huko. Kalla, sivyo. Thamani ni ipi? Ni hii ya kumwambia innahu kana liayatina anida, yeye alikuwa ni mpinzani wa aya zetu. Kwa nini kumwambia ni mpinzani wa aya zetu?
Alikuwa na inadi ya mali yake ya kupinga aya zetu, na aya zetu ndio zilizozungumza dini yetu. Thamani yako ni dini yako, si pesa zako wala si watoto wako. Thamani ni dini. Lazima tuithamini dini yetu. Hakuna kitakachokukomboa zaidi ya dini. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiunda nyumba, kuijenga nyumba mwenyewe, akaiita Darus Salam. Darus Salam ikawa na thamani kubwa sana usoweza kuikomboa, kwa sababu ataingia ni mwenye thamani alofanya ya thamani, Muislamu alokuwa na Uislamu, si Muislamu tu asokuwa na Uislamu, kwenye tofauti ya neno la Muislamu na neno la Uislamu. Hiyo nyumba ikawa na thamani kweli kweli, kiasi ambacho kilifikia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna hata mmoja wenu atakaoingizwa peponi na amali yake, ambapo amali ni sababu za kuingia peponi, lakini amali zetu si kombozi ya kuikomboa pepo. Pepo ni na thamani kubwa sana, kwa sababu watakaopokewa kuingizwa katika pepo ni waloungana ya kufanana majina, wakawa kweli kwa majina yenyewe aliyoyachagua Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu kwa rehema zake akawapokea kuwapa pepo na si thamani ya amali zao. Aliposema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba akamwambia, hata wewe huingii peponi kwa amali yako? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hata mimi siingii peponi kwa amali yangu, illa an yataghammadani Allahu bifadlihi wa rahmatihi, isipokuwa Mungu anifinike kwa fadhila zake na rehema zake. Pepo komboleka jamani, pepo huwezi kuikomboa. Pepo ni silatullah, na silatullahi ghalia, bidhaa ya Mungu na bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali kweli kweli, huwezi kuikomboa, guarantee kabisa. Hakuna aweza kuikomboa pepo kwa amali yake. Kuingia peponi kwetu Mwenyezi Mungu atujalie kwa kufanana haya majina kwa chaguo lake, iwe kwa fadhila zake na rehema zake. Hatuwezi kuikomboa, licha kukomboa pepo. Hoteli uchongo, hoteli tu simple, kuna watu hawawezi kukomboa, hawawezi kupiga hata kikombe cha chai subutu. Na ukienda ukapiga kikombe cha chai mpaka utazame mifuko yako uko sawa, ndipo uingie uagize. Lakini ukifanya mbabe, mitakwenda tu kama ni Serena Hotel na nyinginezo katika mahoteli makubwa, ukae kwenye meza uagize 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 mpaka meza chembelecho iharibike, hujaangalia mfuko wako, ngoja na kushambua magunia mawili ya viazi, manake huna cha kupima nini. Kwa nini? Hoteli ile imejengwa kwa plani iliyochorwa na mwanadamu, akapatikana kandarasi au akapatikana instructor, akaja akaweka plani yake akajenga, ukasema do, contractor ni huu, huu ndiye contractor hodari kabisa. Nani alounda plani, alochora plani ya pepo? Nani aloisimamia pepo? Hii ni nuzulan, nuzulan min ghafurir rahim, ni mashukio aliyoyandaa Mwenyezi Mungu aliyekuwa na sifa za Ghafur Rahim. Iwe rahisi yoyote mtu awe ataingia, lakini angalia, ina thamani iloundwa kwa watu watakaokuwa na thamani. Mungu awape cha thamani, rehma zake na fadhila zake. Kwa hivyo dini ya mtu ndiyo thamani yake, thamani yako na iwe dini yako. Ndugu zangu katika imani, kwenye mifano mengi sana ambayo tunaweza kuitoa, hebu chukua mfano mmoja. Angalia hata wewe katika umakinifu wa kuoa kwako, umeambiwa unchegue nani? Unchegue mwenye dini, ndivyo sivyo? Ule kuambiwa nchegue mwenye dini, kwa maana nchegue mwenye thamani ya kushinda vya thamani. Ukinchegua mwenye dini, hata kama huna thamani, si tajiri. Wallahi billahi, Utaishi maisha ya shuari kana ambaye ni tajiri wa kushinda matajiri, kwa sababu ya kukinai kwako, kukinaishwa na Mwenyezi Mungu, ambao kanaya mtu hushinda utajiri wa mtu, kwa sababu kukinai kwako ndiyo kanzi, akiba ambao haiishi. Angalia, hukuambiwa muoe tu yoyote, ukaambiwa fadhfar bidhati din. Hiyo kuambiwa fadhfar bidhati din ni kwa kuwa thamani yako wewe Muislamu ni dini yako. Hebu tuchukue mifano mmoja. Mbona tumeambiwa fadhfar bidhati din? Tuko hapo hapo kwenye thamani ya dini ya mtu. Mtu Muislamu ana thamani kubwa, dini ya Kiislamu kwake ni thamani kubwa. Ikiwa Muislamu aso thamani, kuna mambo amefanya ambao yagongana na thamani yake ya Uislamu wake, lakini si kwa kuwa Uislamu umekosa thamani. Hapana, mpaka kwenye utulivu wa maisha yako waambiwa ntefute mwenye thamani. Mbona ameambiwa mfuate ntefute mwenye dini? Kwa kuwa ndipo kwenye thamani. Sikiliza makala mazuri ya wanavyoni, intabihi ikhwatul iman, wasema hivi: mwanamke, lau khuliqatil mar'atu twairan lakanat twausan, lau mwanamke kwa urembo wake ameumbwa kufaa awe ndege, angestahiki kuwa tausi. Tausi ndege mzuri mwenye pozi, ni hatari. Walau khuliqat hayawanan, na lau mwanamke angefaa kuumbwa wenyama, lakanat ghazalatan, angefaa kuwa paa. Paa kirembo nacho. Walau kanat hasharatan, lau mwanamke angefaa kuumbwa awe mdudu, lakanat firashatan, angefaa kuwa kipepeo kile, ni katika wadudu wazuri. Walakinaha khuliqat basharan, wasomi wetu wanasema lakini mwanamke ameumbwa akiwa ni bashar, ni kiumbe. Fa asbahat habibatan, akawa ni kipenzi. Wa zawjatan mu'minatan, na akawa ni mke muumini. Wa umman ra'iatan, akawa na mama, ni mama mzuri. Wa ummatan ra'iatan, akawa ni mama mzuri. Wa ajmala ni'matan ala wajhi al-ardhi, akawa ni neema mzuri sana, si nzuri tu. Mwanamke akawa ni neema mzuri sana kwenye uso wa ardhi. Walau lam takuni almar'atu shay'an adhiman jidda, lau asingekuwa mwanamke kitu kikubwa sana. Tarudia tena, lau asingekuwa mwanamke ni kitu kikubwa sana, lama ja'alaha Allahu huriyatan tukafau biha almu'minu fil janna, asingemfanya Mwenyezi Mungu mwanamke kuwa ni huriyan, ni katika mahurul ain atakaolipwa naye mu'min peponi. Ni kwa sababu gani yote? Ni kwa sababu athamani ya mwanamke huu juu ya kusema kama afaa kuumbwa awe ni ndege, angefaa awe tausi kwa uzuri na urembo. Kama angefaa kuwa mnyama, angefaa kuwa paa. Kama angefaa kuwa mdudu, angefaa kuwa kipepeo. Lakini hakuwa vyote hivyo. Si thamani na uzuri tu uonao kwa vilivyotaja, lakini thamani iko kwa mwanamke kwa kuumbwa kuwa basharan habibatan umman rai'atan ajmala ni'matan ala wajhi al-ard. Ukaambiwa fadhfar bidhati dini taribat yadak. Kwa nini? Thamani yako ni dini yako. Msikilize Mtume salatu rabbi wasalamuhu alayhi asemaje? Liyattakhidh ahadukum qalban shakira, achukue nafasi mmoja wenu wa kuwa na moyo wa shukurani. Mmoja wenu achukue nafasi ya kuwa na moyo wa shukurani, kwa sababu umeumbwa na shakurun, na shakurun ni mwenye shukurani sana, na shakurun ni Mola wetu.
Mola anayetushukuru. Kumbe Mola humshukuru mja wake, humshukuru akamghufiria dhambi na akampa pepo. Na ziko riwaya kubalika za waloshukuriwa na Mungu kisha wakaridhiwa na akawahukumia pepo. Mimi na wewe tuchukue nafasi akuwawaja wa shukurani, na kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwa faida sipo tutakapo pahala tutapovuta dalili ya mada tulionao, dini yako ni thamani yako. Liyattakhidh ahadukum qalban shakira, achukue nafasi mmoja wenu wa moyo wa kuwa na shukurani. Walisanan dhakira, atukue nafasi ya ulimu wa kumdhukuru Mungu, wa kumtaja Mungu. Na si shida, waweza ukamdhukuru Mwenyezi Mungu huko kwenye kazi yako, wafanya kazi yako na hukumtaja Mwenyezi Mungu, japokuwa yamepotea kwa wengi, si kwa wote. Mtu huwa humtaja, mtu huwa kazi yake asema kujipumbaza kwa kazi masaa yapite, huwa akipiga marikodi tu, ameweka nyangarika zake za kupotea, za kumpoteza kwenye nidhamu, tena akawa husikia midundo tu moja. Ama waweza akawa uko kwenye kazi na tayari uko katika ma TikTok, na katika TikTok mambo mengi ni maviti maovu ya ujinga ndio yanayotumia, na kila ujinga ukizidi kwenye ile TikTok, tena wameipa jina kutudanganya danganya, mara utaweza usiseme TikTok ukasema tukutuku. Kila mtu akivaa mviti mtovu wa nidhamu ndiye anayekuzwa katika TikTok. Na kila ukiwa mwema ukitaka kutanganya huonekana ni mtu mshamba kweli kweli. Zitumike kwa kumtumikia Mungu ili tupate baraka za Mungu. Hatutaki kuzama huko. Pia mmoja wenu atukue nafasi ya ulimi wa kumtaja Mwenyezi Mungu. Kisha wazaujatan mu'mina, mtu atukue nafasi ya kutafuta mke mu'min, ndiye thamani. Hunke mu'min kwa thamani gani? Tu'inu ahadakum ala amri al-akhirah, ansaidia mmoja wenu kwenye jambo ya mambo ya akhera. Jambo la akhera ni dini, na dini ni thamani. Pana riwaya inayosema watu'inuhu ala imanihi, mwanamke ansaidie yeye kwenye imani yake. Imani iliyokusudiwa nini? Al-Mubarakfuri rahimahullah atusaidia kwa kutushereheshea kusema, aliposema watu'inuhu ala imanihi, ay watu'inuhu ala dinihi, amsaidie kwenye dini yake. Ansaidie kwenye dini yake vipi? Al-Mubarakfuri asema bi an tudhakkirahu salata was-sawma, mke awe atamkumbusha mume swala na saumu, wa ghairahuma min alibadati, na mengineo katika ibada. Watamnaahu min zina, awe atamzuia yeye na zina, wasaira almuharramati, na mengine ya haramu. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndiyo dini na ndiyo thamani. Ukimpa cha mrembo huo, ndugu yangu katika imani, tayari umepacha cha thamani kweli kweli, kwa sababu thamani yako ni dini yako, na thamani yako kuwa dini yako mpaka uwe na ukamilifu wa dini ni kumpacha mwanamke mwenye dini, ndiyo thamani ya dini. Mwanamke wa kukuamrisha sala, mwanamke wa kukuamrisha saumu, mwanamke wa kukataza uzinifu. Kwa nini akukataza uzinifu? Kwa sababu ni wengi katika Waislamu walochaguliwa jina la Uislamu wafanyao kinyume na Uislamu. Kuna wasona raha angawa na mke wa halali mpaka awe na mke nje, na mke wa nje iwe ndio pumbao lake kuliko mke wa ndani ya nyumba wa halali. Ndani ya nyumba ya halali akawa hapati masurufu hitajika, akawa hupacha masurufu hitajika wa nje. Ndivyo kulivyo. Ni Waislamu tuso Uislamu, na twatakiwa tuwe Waislamu wenye Uislamu, na tumechaguliwa kuwa Waislamu. Akatuchagulia dini akaiita Uislamu, akatuchagulia maamkuzi akawa ni salamu, akatujengea na nyumba akaiita Dar es Salaam. Na katika asmaullahi alhusna huwa salam. Dini yako Ndiyo thamani yako. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirina wa ya najatat taibina istaghfirullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya Rabb. Rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.